Ambao unaendelea kufuata matangazo yetu popote ulipo ulimwenguni, ninasema tena amjambo mpendwa tena mtazamaji wa TKTV. Leo tuko kwenye kipindi kizuri, kipindi chako kipendelevu cha ukulima, ufugaji na uvuvi, ndio kipindi ambacho tutakwenda kuzungumzia siku ya leo. Mimi niite Juma J Juma Masuku, kwa nyuma ya kamera ni Pepe We Uilonja. Mpendwa mtazamaji, yale ambayo tutakwenda kukuletea leo ni pamoja na government ya Congo, ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo, kupitia mradi wake wa PICAGL, Projet PICAGL imeweza kufinanse vifugo kwa wananchi na ambayo inahusika kugawanya vifugo hivyo hapa tarafani Fizi na hapa ndani ya mji wa Baraka ambapo tupo kwa sasa ni kamati ya ukulima, ufugaji na uvuvi ndio inahusika kugawanya vifugo vyote, na PICAGL ndo imeweza kufinanse hiyo mradi mpaka ukafikia hapa siku ya leo, na ndo tutakwenda kutizama hapa namna gani wale maassociation ambazo zinapatikana mahali hapa ni association 12, namna gani zitakwenda kunufaika na ng'ombe ambazo wamepata kutoka kwa government ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia mradi wake wa PICAGL. Fata mwanzo mpaka mwisho, mpendwa mtazamaji. Pia utakwenda kufata mahojiano na mmoja wa wasimamizi wa association ya hapa kwetu nyumbani ambao wamenufaika kuweza kupata ng'ombe katika mradi huu wa PICAGL.
Journalist.
Unaweza kujitambulisha?
Mimi kwa majina naitwa Tangani Ashiko Tilak, niko responsable wa établissement Bulumba, organisation bénéficiaire wa Majenis PICAGL.
Asante sana. Tunakukuta siku ya leo sehemu hii, ni nini ambacho raia wangependa kujua nini ambacho kimefanyika mahali hapa?
Kwa kweli ningependa kuambia raia wa teritwari ya Fizi na Kongo nzima kwamba leo tuna furaha kubwa kwetu Baraka kwa kupokea ng'ombe ambazo hazijafikaka mu teritwari ya Fizi. Ni safari ya kwanza kupitia gouvernement, kupitia pia projet PICAGL, kwa msaada wa Banque Mondiale, teritwari ya Fizi imepata kwa safari ya kwanza ng'ombe za kutoa maziwa lita karibia
Kuko za saba, kuko za kumi na kenda.
7 kwa siku, karibia 7 kwa siku wa moyenne. Donc au moins hiyo ni furaha kubwa sisi kama vile wa entrepreneur, wa agri, wa éleveur wa territoire ya Fizi tuna furaha kubwa sana, na raia ya Fizi nadhani yote ina furaha kwa sababu maziwa itakuwa nyingi sana kwa hizi ng'ombe ambazo tunapokea kwa safari ya kwanza, na ng'ombe za maziwa kwetu Fizi zilikuwa hazipo.
Labda watu wangependa kufahamu ni ng'ombe ngapi ambazo zimegawanywa hapa na kwa vikundi vingapi?
Kwa kweli ng'ombe ni nyingi, ng'ombe ni nyingi, association karibia 12 zimenufaika na kupokea ng'ombe. Kila watu wana hesabu zao kufatana na uwezo ambao wako nao wa kuchunga ng'ombe. Kama vile mimi nimepokea ng'ombe dike mbili kubwa, nitazitia kwenye ng'ombe zingine za kwangu, zitakuwa zinanipa maziwa.
Labda watu wangependa kufahamu haswa PICAGL ni nini, labda wanasikia sikia PICAGL na msaada huu ni PICAGL imeweza kuwezesha kuweza kupana ng'ombe.
Ni kusema ndiyo, ni
PICAGL inahusiana na nini na ni nini kwa kifupi?
PICAGL ni projet intégré de croissance agricole dans les Grands Lacs. Kwa kifupi PICAGL. Hiyo ni projet ya gouvernement congolais ya RDC ambayo inatumika kwa msaada wa Banque Mondiale, na Banque Mondiale iliweza kufinancer kwa envelope ya 150 millions, na mimi ninanufaika kwa kupokea ng'ombe leo. Sio tu ng'ombe, kuna vitu vingi ambavyo tulishatumika na PICAGL, niweza kunufaika pia na kupokea hata shamba, kulima shamba ya miogo, nilifikia kuweza kulima shamba ya mpunga, yani shamba ya nini nilikuwa agri, ninakuwaka agripreneur kupitia organisation ya kwetu pia, lakini hii nimeipata kwa entreprise ya kwangu prive Etablissement Bulumba ambayo inafuga ng'ombe mu territoire ya Fizi. Hizi zingine zinakuja juu ya kuongezea kwa zile za kwangu ili niwe napata maziwa.
Kama ulivyosema kwamba ni association 12 ambazo zimeweza kunufaika na ng'ombe nyingi ambazo zimefika hapa sehemu ya leo. Hivi ni association ya vigezo gani ama ya kalite gani yenye inastahili kupata misaada kutoka PICAGL?
Ni kusema ndugu, PICAGL iliweza kutuma ma appel d'offre mu 2019 na zile appel à projet watu waliweza kusoumissionner kwa kuweza kupata maprojet ya kupartager. Na wenyewe waliweza kusoumissionner zile projet, ndo hawa wanapata hizi ngombe leo, na ni wale wale tena waliweza kunufaika na kupata hata misaada nyingine mbalimbali ya kulima mashamba ya nini ya chakula ya ngombe walilima, na hiyo sisi tutakuwa tunawanunulia wale watu ile mashamba ya chakula ya ngombe tutakuwa tunaenda kuwanunulia.
Ya chakula ng'ombe
Na kwanza hivi sasa hivi naweza nikakuonyesha hata kwa picha. Jana nilikuwa Bujumbura, nilitoka kutafuta ile chuma cha kufanya chakula. Napenda nitie entreprise yangu ikuwe na nafasi ya kutengeneza chakula cha ngombe, kwa sababu hizi ngombe hazistahili kuwa zinakula majani haya yetu ya asili. Kuna mchanganyiko wa vyakula ambavyo tutakuwa tunachanga na tunafanya.
Tarafani Fizi kunakuwa kabila nyingi sana, kunakuwa makabila tofauti tofauti. Hivi PICAGL inatumika hususan na kabila gani? Labda watazamaji wangependa kujua.
Tafadhali kwanza hiyo swali yako ningependa kuambia haina nafasi ya kuswali, kwa sababu ni raia wa Kongo ndo wananufaika na msaada huu bila uchaguzi wa rangi wala wa kabila.
Ndio.
PICAGL haina kabila ambayo inanufaika kwa ngambo moja au nyingine kwa kupokea misaada hii, na hii ni misaada à coût partagé, c'est-à-dire sisi kwetu tuna apport local yetu yenye tuko nafanya ya 20% na PICAGL ina finance ya 80%. Ndio hivi tunanufaika kuja kuchukua hii mifugo, tutaifuga na nadhani résultats zitakuwa nzuri.
Neno lako la mwisho kwa raia wote wanakutizama.
Kushukuru kwanza gouvernement yetu ya Kongo izidi kuwa inafanya miradi kama hii kupitia PICAGL.
Ndio.
Tunashukuru viongozi wa PICAGL pia kuwa na ule moyo mkunjufu wa kuweza kufanya miradi kama hii kuifikisha Fizi, kwa sababu kufikisha ng'ombe leo Fizi haiko jambo rahisi, unajua we mwenyewe barabara, lakini zimekuja kwa maji.
Ndio. Ndio.
Tunashukuru Mungu tumezipata. Kwa kweli ni kushukuru jitihada ambazo wakuu viongozi wa PICAGL ku niveau provincial hususan Dr. Bulubulu na wengine kama vile Prof Mokili na wengine wa Pro Ingénieur Lutete wa expert wetu wa PICAGL pale Bukavu, wote tunawashukuru kwa kweli, na raia wa Fizi tunashukuru sana kwa hii misaada ambayo tumepokea hapa leo. Na kusema cha mwisho kwa raia wa Fizi ni kusema kwamba tumepokea kwa moyo mkunjufu hii mradi wa PICAGL, na wazidi kuwa wanatuletea vitu ambavyo vinabaki waviongezee, kwa sababu tuko hapa kwa ngombe, lakini kuna wenyewe bado manyumba maentrepôt zinatakiwa zimalizike kujengewa mamagasin agricole. Ndio hiyo ndeza sema tunashukuru sana kwa moyo mkunjufu.
Labda kwa kuongezea kadogo, tuna nyumba nyingi ambazo zimekwenda na maji hapa, watu wengi sana wanahangaika, wamekosa makazi.
Ndio.
Je, PICAGL inahusika na hilo pia ama inaweza ikasaidia watu hao?
Kwa kweli mimi nilianza na PICAGL changu tangu élaboration, préparation ya projet mpaka hivi niko emo. Hizo ligne hazimo. Hizo ligne ni croissance agricole, kwa sababu hatupendi kudépendre na exportation ya maproduit agricole.
Ndio.
Unasikiliza, kwa sababu sasa hivi maziwa ilikuwa inatoka Burundi, Rwanda, lakini kupitia mradi wa PICAGL tutaanza kula maziwa, tutaanza kunywa maziwa ya ng'ombe ya kutoka kwetu. Ni vile vile hata ile nini nilikuwa nasema mchele. Sasa hivi mchele unapungua bei juu ya mradi wa PICAGL. Sasa hivi unga umepungua bei juu ya mradi wa PICAGL, uliweza kufinancer ba agripreneur, tukapatia ba ménage agricole banapanda ile mamiogo, na saa hii ma résultats ziko positif.
Unga.
Kikubwa ni kusema ile ingine miradi yenyewe inabakia PICAGL, vraiment mimi nafurahi, niko nasema na jazba, nafurahi sana. Na pale tunaenda kushukuru VSF.
Asante sana.
Tunashukuru VSF, ni organisation lead yenye ina accompagner hii projet ya magénisses mu cadre ya élevage.
mu cadre élevage
Vraiment tunashukuru sana VSF na izidi kuwa inafanya hivyo na izidi kuaccompagner, kwa sababu ilianza kwanza kupana na kujengea watu hiyo kupitia PICAGL manyumba
ya kuzalisha ng'ombe,
za kuzalisha ng'ombe na pia nyumba za kuweza kutia mayani ya kuzishia hamo ngombe nani maziwa.
kutia mayani chakula ng'ombe na chakula ng'ombe.
Ndio.
Maziwa. Unasikia, Vyombo vya watu kwenda mule wanachukua maziwa na wanastarehe, wanakunywa maziwa vizuri yenye iko ya qualité. PICAGL ilishatia hivyo vyombo, vyakula ng'ombe vipo